Niliona watu wamekaa wanasema ati sasa saa hizi makanisa yanafanya vizuri kukataa pesa zenye mtu ameleta kanisa. Simleteko hapa. Hey, mleteko Eden. Si umeleta pesa hata iwe 10 million, mimi nitachukua nijengee kanisa, siwezi rudisha. Yaani mimi nimeona hata wachungaji nao wamechanganyikiwa. Kwani wakati Naamani walimpelekea Elisha zawadi nyingi, Elisha alikataa. Yaani kweli wachungaji wa Kenya wameisha. Neema imepotea, akili imepotea, sasa wanataka kuwa watu wa mataifa. Huyu ni mtu isiza, kama ni corruption, simpeleke afungwe, unamrudishia nini? Huyu mtu ametoa pesa zake akaleta kwa madhabahu. Mimi nasema wachungaji mko na shida. Mlichanganyikiwa, muliisha. Mimi nasema wale politicians wenye mnahangaika mahali pa kujenga, si mkuje mjenge hapa. Mnafuatana na watu walioshiba wana pesa nyingi kwa benki. Mimi nawaambia ukweli. Simletee kwa Eden muone kama sheria atakataa. Nachukua mara moja najenga kanisa kubwa El Shaddai. Ati kanisa linatekwa nyara. Kwani sina akili? Si nitachukua na nijenge kanisa, na mambo ya mabaya nasema ni mabaya, mazuri nasema ni mazuri. Mkirudisha ndio mtaingia mbinguni. Na kuna nyingi mnachukua ambazo hata si za ukweli. Msitudanganye wachungaji hapa. Nimesema rais, leta Eden zenye hizo watu wanakataa. Nitajengea watu nyumba kubwa sana ya Mungu, kwa sababu wanawazuia msione chenye mnataka. Mimi sijui kwa nini unaleta hiyo pesa kanisani. Umeleta kuna kitu unataka, na hiyo ni siri yako na Mungu. Leta, mimi nitazichukua nijengee kanisa na nikuombee upate chenye unataka. Pelekeni pesa mahali makanisa yanatafuta kujenga. Hata nyinyi viongozi mnatuudhi. Pelekeni pesa kule kwa vijiji. Pelekeni pesa makanisa yako yanalipa rent. Mnachukua pesa nyingi mnapeleka mahali watu hawalipi rent. Hata anaweza kataa na akona 10 billion kwa bank. Nyinyi ndio mnafanya ubaya. Pelekeni pesa kwa makanisa yenye yanatafuta kujenga.